Sababu za Marekani kusimamisha kutuma makombora ya ulinzi wa anga nchini Ukraine. Katika hali ambayo Ukraine imekuwa ikishambuliwa vikali kwa ndege zisizo na rubani na makombora ya Russia katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesitisha baadhi ya shehena za kijeshi zilizoahidiwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na makombora Patriot na Hellfire. Pentagon imesitisha usafirishaji wa baadhi ya silaha hizo ikiwemo makombora ya ulinzi wa anga kwa Ukraine kutokana na wasiwasi wa kupungua kwa kasi silaha za Marekani. Na hayo yameripotiwa na tovuti ya Politico. Kusitishwa kwa shehena hizo kumeibua wasiwasi miongoni mwa baadhi ya wabunge wa Marekani ambao wanasema kuwa kunaweza kuhatarisha usalama wa Ukraine kutokana na mashambulizi ya anga ya Russia. Rais Donald Trump wa Marekani awali alisema kuwa kuna uwezekano mdogo wa kuendelea kutumwa silaha za ulinzi wa anga nchini Ukraine kwa sababu Marekani na Israeli zinahitajia silaha hizo. Silaha hizo kimsingi ni makombora ya ulinzi wa anga na yale yanayolenga shabaha kwa usahihi mkubwa ambazo zimekuwa zikitumwa Ukraine kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita kupitia njia kuu mbili. Sehemu ya silaha hizo imekuwa ikidhaminiwa kutoka kwenye akiba ya silaha zilizopo za Marekani, ambapo Pentagon ilitakiwa kufidia pengo hilo kutoka kwenye bajeti yake ya kila mwaka. Sehemu nyingine inafadhiliwa kupitia mpango wa usaidizi wa usalama wa Ukraine, ambapo serikali ya Marekani inaingia kwenye mikataba na makampuni ya kutengeneza silaha na kisha silaha hizo kutumwa Kiev. Silaha za Marekani zimeripotiwa kupungua pakubwa katika hali ambayo katika vita vya kichokozi vya utawala ghasibu wa Israeli dhidi ya Iran, Marekani iliamua kuingia kwa nguvu zake zote za kijeshi katika vita hivyo kwa siku 12 kwa kuupa utawala huo kila aina ya mifumo na makombora mengi ya kisasa ya ulinzi wa anga. Huku akijibu uamuzi wa Marekani wa kusitisha utoaji wa baadhi ya silaha kwa Ukraine, Dmitry Peskov, msemaji wa Kremlin, amesema sababu ya uamuzi huu ni maghala matupu na uhaba mkubwa wa silaha kwenye maghala ya silaha. Haya yanajiri wakati Pentagon ilitangaza Alhamisi Juni 27 kwamba imewasilisha muswada wa bajeti unaopendekezwa kwa mwaka wa fedha wa 2026 katika bunge la Marekani, ambao unajumuisha kupunguzwa misaada ya kijeshi kwa Ukraine. Ingawa sababu dhahiri ya Marekani kusitisha kutuma silaha Ukraine ni wasiwasi wa kupungua hifadhi za kijeshi za Marekani, sababu nyingine pia zinapaswa kuzingatiwa. Rais mwenye utata wa Marekani Donald Trump aliahidi wakati wa kampeni zake za uchaguzi kumaliza vita vya Ukraine ndani ya saa 24 za kwanza katika ikulu ya White House. Baada ya kurejea madarakani, alipuuzilia mbali madai hayo, akisema atafikia makubaliano ifikapo Aprili au Mei 2025. Sasa tukiwa tumeingia kwenye mwezi wa Julai, mwezi wa sita tangu aingie madarakani, hakuna ahadi yake yoyote iliyotimizwa kwa ajili ya kusimamisha vita hivyo na kupatikana amani kati ya Russia na Ukraine. Suala hili linathibitisha wazi kwamba kuna mtazamo, maslahi na mivutano yenye utata mkubwa kati ya pande hizo zinazozozana, yaani Ukraine na Russia, ambayo si rahisi kuitatua kwa siku moja kama alivyodhani Trump kwenye ndoto zake. Wakati huo huo, suala hili pia linaonyesha kupungua kwa ushawishi wa kidiplomasia na nguvu laini ya Marekani katika ngazi za kimataifa kuhusiana na suala zima la utatuzi wa mizozo na migogoro. Katika kampeni zake za uchaguzi, Trump alitoa wito wa kusitishwa msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine, akidai kuwa Washington ilikuwa imetumia dola bilioni 350 katika suala hili tangu Rais wa Joe Biden, na kuitaka Kiev isaini mkataba wa kuiruhusu Marekani inufaike na madini yake ambayo ingeiletea Marekani faida ya dola zisizopungua bilioni 500. Tangu kuanza vita vya Ukraine mwishoni mwa Februari 2022, Marekani imetoa msaada wa dola bilioni 175 kwa nchi hiyo, ikijumuisha takriban dola bilioni 61.4 za usaidizi wa kijeshi. Licha masuala haya yote na licha ukweli kwamba Trump amegeuza vita vya Ukraine kuwa mradi wenye faida nono kwa Marekani, lakini wakati huo huo ameazimia kupunguza mchakato wa kutuma silaha kwa Ukraine na kuzibebesha mzigo huo nchi za Ulaya. Uamuzi huo wa Trump bila shaka utatoa pigo kubwa kwa uwezo wa Ukraine wa kukabiliana na mashambulizi ya anga na ndege zisizo na rubani za Russia, na huenda ukapelekea kushindwa zaidi Ukraine katika uwanja wa vita. Vilevile, Ukraine imedai kushambulia kambi ya kijeshi ya Urusi Jumamosi, huku Urusi ikiendelea kuishambulia Ukraine kwa kutumia mamia ya ndege zisizo na rubani. Kwa mujibu wa jeshi la Ukraine, wameshambulia kambi ya Borisoglebsk katika mkoa wa Voronezh nchini Urusi, ambayo ni makao ya ndege za kivita za Urusi. Mashambulizi kwenye kambi za kijeshi za Urusi yanakusudia kudhoofisha uwezo wa kijeshi wa Urusi na kuonyesha uwezo wa Ukraine kushambulia maeneo yenye thamani kubwa ndani ya Urusi.
Haya yanajiri huku Rais wa Marekani Donald Trump akisema kuwa hakuridhishwa na mazungumzo yake ya simu na Rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu vita vya Ukraine, akisema kuwa kiongozi huyo wa Urusi anataka tu kuendelea kuua watu. Trump aliashiria kuwa huenda sasa yuko tayari kuimarisha vikwazo dhidi ya Urusi baada ya miezi 6 kujizuia, huku akijaribu kumshawishi Putin kusitisha vita hivyo. Vilevile, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema suluhisho lolote la mgogoro wa Ukraine lazima liondoe kikamilifu wasiwasi wa kiusalama wa nchi yake. Lavrov amesema hayo mjini Moscow katika mkutano na waandishi wa habari aliyofanya pamoja na mgeni wake waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan Al Saudi. Matakwa makuu ya Russia yanajumuisha kupatiwa hakikisho la Ukraine kutojiunga na shirika la kijeshi la NATO, kutokuwa na nguvu za kijeshi, kutambuliwa kimataifa mabadiliko ya maeneo yaliyotekwa vitani na kupatiwa kinga na ulinzi jamii ya wa Ukraine wanaozungumza Kirusi. Anasema hatuwezi kuridhika na suluhisho linaloshindwa kushughulikia maslahi halali kisheria ya usalama wa Russia, kuondoa na kuzuia ukiukwaji wa siku za usoni wa haki za Warusi na za jamii zinazozungumza Kirusi. Kwa muda mrefu, Moscow imekuwa ikitazama hatua ya NATO kujipanua kuelekea mashariki kama tishio kubwa kwa usalama wake wa taifa na kuichukulia hamu ya Ukraine kujiunga na shirika hilo la kijeshi linaloongozwa na Marekani kama kichocheo kikuu cha mzozo wa kijeshi unaoendelea hivi sasa. Wiki iliyopita Putin alisema wasiwasi wa nchi yake kuhusu harakati za NATO umekuwa ukiendelea kupuuzwa na kunyamaziwa kimya. Vile vile, muda mfupi baada ya ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa rais, kampuni ya Marekani ya BlackRock iliacha kutafuta wawekezaji kwa ajili ya mfuko wake wa uwezekano ambao mapato yake yalikuwa ya kuelekea ujenzi mpya wa Ukraine, Bloomberg iliripoti kinukuu vyanzo. Kulingana na shirika la habari, kampuni hiyo hapo awali iliinua kuunda hazina ya mabilioni ya dola na kuitangaza katika mkutano wa ujenzi mpya wa Ukraine huko Roma mnamo Julai 10 na 11. BlackRock ilisitisha utafutaji wake wa wawekezaji mnamo Januari, lakini habari hii imekuwa hadharani hivi majuzi. Bloomberg imesema kwamba wawekezaji wamepoteza hamu katika mradi huo kutokana na ukosefu wa riba, huku kukiwa na kutokuwa na uhakika juu ya mustakabali wa Ukraine. Vile vile, Volodymyr Zelensky wa Ukraine amejadili ulinzi wa anga na hali iliyoko mstari wa mbele na rais wa Marekani Donald Trump, huku kukiwa na ripoti kuhusu kusitishwa kwa usambazaji wa silaha za Washington kwa Kiev. Zelensky aliandika kwenye Telegram kwamba tulijadili fursa za ulinzi wa anga na tukakubaliana kufanya kazi katika kuongeza ulinzi wa anga na tulikubaliana kufanya mkutano sambamba kati ya timu zetu. Zelensky alielezea mazungumzo hayo kama muhimu sana na yenye manufaa na akasema kwamba Trump anafahamu vyema kuhusu hali ya mstari wa mbele. Kulingana na Zelensky, pia walijadili manunuzi pamoja na uwekezaji. Vile vile, Ukraine imepoteza takriban wanajeshi 1265 katika muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi imeripoti. Kulingana na taarifa yake, kundi la vita la kaskazini liliondoa askari 210 wa Ukraine, magharibi waliondoa 230, vita kusini kundi hilo liliondoa 140, kundi la vita la Center liliondoa 440, kundi la vita mashariki liliondoa askari 155 na kundi la vita Dnipro liliondoa askari 90. Hayo yakiendelea, ni kwambie Rais wa Marekani Donald Trump hakuondoa uwezekano wa utawala wa Washington kuendelea kuipatia Ukraine mifumo ya ulinzi wa anga. Akijibu maswali ya waandishi wa habari, kiongozi huyo wa Marekani alisema kwamba alijadili mada hii katika mazungumzo ya simu na Zelensky mnamo Julai 4. Anasema wao wa Ukraine watahitaji kitu kwa sababu wanapigwa sana. Kwa mujibu wa mkuu wa nchi wa Marekani, Washington inaweza kutuma mifumo ya ziada ya Patriot nchini Ukraine. Utawala kwa sasa unazingatia hilo, Trump alibainisha. Vile vile rais huyo wa Marekani anasema tena kwamba anaamini kwamba hali karibu na Ukraine ni ngumu sana. Tulizungumza kuhusu mambo tofauti, tulikuwa na simu nzuri sana, nadhani ni ya kimkakati sana, kiongozi huyo wa Marekani aliwaambia waandishi wa habari akitoa maoni yake juu ya mazungumzo yake ya simu ya Julai 4 na Volodymyr Zelensky. Ni hali ngumu sana. Trump pia alibainisha kuwa kufurahishwa sana na mazungumzo yake ya simu ya Julai 3 na kiongozi wa Urusi Vladimir Putin. Anasema anataka kwenda njia yoyote, kiongozi mkuu wa Marekani alisema, akionyesha shaka juu ya nia ya Moscow kutatua mzozo wa Ukraine. Vilevile Urusi itafuatilia kwa karibu hatua za Ujerumani kuhusu uwezekano wa kusambaza makombora masafa marefu ya Taurus kwenda Kiev na mafunzo ya jeshi la Ukraine kuyaendesha. Balozi wa Urusi mjini Berlin Sergei Nechaev anasema si rahisi kuwafunza wanajeshi wa Ukraine kuendesha makombora ya Taurus. Ninaweza kuwa nimekosea, lakini nimesoma katika chanzo cha Ujerumani kwamba inachukua muda wa miezi 6 kutoa mafunzo ya ujuzi wa kimsingi wa kushughulikia teknolojia hii, na tunafuatilia kwa karibu jinsi inavyoendelea.
Hebu tusubiri tuone, kwa sababu leo tunasikia kauli tu, lakini vitendo mara nyingi vinatofautiana na maneno. Tutaangalia vitendo halisi, alisema katika mahojiano na kituo cha television cha Russia 2. Shukran kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.